Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina mimi naitwa Mbwana Abdalla na ndio chairman wa Oldtown Residents Association. Hii association imevumbuliwa kama miezi 3 iliyopita ama 4 baada ya ile lockdown ya hapa Oldtown. Hususan Oldtown Residents Association is out to demand or request or ask for service delivery, be it from the county government or the national government. Sasa hino corona ilipotokea tuliona sababu moja ambayo ama athari yake ni kwa sisi tulionewa, na ilikuwa hakuna sababu ya kutufungia, na ilikuwa hakuna data yote ya nchi nzima kuonesha kwa hapa Oldtown ndio kwenye kitovu cha ino nini. Ndio sababu sisi tukafama hiyo Oldtown Residents Association. After that, during the close down ama lockdown, tulifanya survey. Hiyo survey ili establish without reasonable doubt kwa ilikuwa hakuna corona ya kudemand a lockdown. Manake corona imefanyika Kenya nzima, kwengine Mathare ilikuwa kwa juu zaidi kuliko Mombasa, lakini ilikuwa kwa hakuna sababu ya sisi kufungiwa. Ndio sisi tukafanya ile survey, na ile survey imetoka vizuri kuestablish kwa haikuwa na sababu ya kufungia. After that tukafanya mikutano ama tukawaandikia barua county government na national government ili waje watupe wao sababu za kufungia ino lockdown. Wao hawakutujibu wala hawakuja kwenye ile launch yetu unfortunately. So from there sisi tukaanza exercise ama process ya kufanya petition, na hiyo petition yetu hivi sasa alhamdulillah imefika kwa Senate Committee ya Corona COVID-19 response. Najua hayo pia tumeipeleka kwa Deputy President for his attention. Najua hapo pia tumekwenda up to the British High Commission ili kuambia wale waathiriwa, sio wale watu wa Chuda Moroto wakaleta hizo pesa huku, na watu wa county hawakuambia walioathirika ni watu walioko Oldtown. Pesa zimeenda wapi? Chuda. Lakini sisi tumeenda pale kulilia kwa sisi ndio tuliathirika zaidi. Sasa kwa fupi nitamwachilia Bwana Hamdun ambaye yeye ndio mkurugenzi wa Civil Department ya OTRA ambaye atatueleza kwa in detail kuhusu ile survey, kuhusu ile petition na mambo mengine. Shukran.
Assalamu alaikum. Mwanzo napenda kusema hivi kuwa kabla ya lockdown kulikuwa kunafanywa mass testing hasa Oldtown. Katika mitaa ya Mombasa yote ilikuwa ni Oldtown peke yake, wala hakukuwa na sababu ya mass testing, na kukawa na vitisho vitisho kutoka kwa wanasiasa kuwa lazima tufanye tukubali kupimwa, na ilipoonekana vitisho vyao havikufanya kazi, basi walifanya mkutano hapa hapa Ngomeni tulipo. Vitisho vikazidi, tukaambiwa ni wazembe na tukaambiwa tutafungiwa majumbani mwetu, na wakatimiza vitisho vyao. Wakazungumza na waziri wa afya, CS wa afya Kagwe, na wakafanya hiyo lockdown. Lockdown yenyewe na hiyo mass testing yenyewe iliyotangulia mwanzo ilikuwa inafaa iwe mwanzo kumefanywa wamedurusu hali ya lockdown maeneo mengi katika Mombasa na katika Kenya, ndio wapate sababu kama idadi ya Oldtown ilikuwa kubwa sana ifanywe lockdown na mambo yote mengine ambayo yatakuwa yanahusika, lakini bila kufanya kutali hivyo hakuna sababu yoyote ya kielimu iliyowafanya wafanye lockdown isipokuwa ni chuki za kisiasa. Kuna watu wana chuki na watu Oldtown, wakawatisha watawafungia na wakawafungia. Jambo la kusikitisha zaidi, hizi chuki za kisiasa za Mombasa zikafika mpaka Central Government Nairobi, ikawa waziri wa afya Nairobi akakubali akatufungia. Lakini sisi bado tunafuata haya mambo na tutafika mwisho wake. Tumefanya survey kama ndugu yangu Mbwana alivyoeleza, na ikathibitika kuwa hakukuwa na sababu za kufanya lockdown. Haya maradhi yalikuwa yako ni machache sana katika maeneo yetu. Baada ya survey tukaalika mpaka watu wa health wa county waje, tufanye launch, watueleze kwa nini walifanya, hawakuja. Tumepeleka barua zima, tumepeleka barua mbili, moja kwa health ya county, moja kwa serikali kuu, tutake zile sababu Kwa nini walifanya? Watupe ithibati. Kama ithibati ziko za kustahili, sawa, tutaridhika. Kama ithibati hakuna, tutashtaki, tutakwenda mbele, tutakwenda koti yoyote ambayo uwezo wa Mwenyezi Mungu atatupa uwezo wa kufanya. Hatutorudi nyuma. Watu wamefilisika, watu wamekuwa wagonjwa, mengi yametupata, tushataja kabla, hatuna haja ya kuwarejelea tena. Sasa kuthibitisha kuwa hawana sababu, moja ni hilo, wameshindwa kutujibu, kutupa hizo sababu. Na pia tumewapa muda wa siku 21 ambao sheria inasema ukiandikia vitengo vya kiserikali unawapa siku 21 ili wakujibu. Leo ni mwezi mzima tangu mwezi wa 8 tarehe 30, leo tarehe 30 mwezi wa 9. Kimya. Kama wanayo watupe, hawana sisi tuenda mbele. Na tulipozungumza na Senate waliridhika sana na kesi yetu, wakafurahika, wakasema hakuna watu wowote wengine katika Kenya nzima ambao wamefanya survey kama tulivyofanya sisi. Kwa hivyo tumepata ithibati za kielimu kuonesha ule msimamo wetu ni wa kisawasawa. Wakati wote uno tunangojea kupata mawasiliano kutoka kwa Wizara ya Afya ya kaunti, hakuna mmoja yoyote, si hapa si central government waliotujibu wala walioshughulika na sisi. Leo tunaona ajabu sana yale mambo tunayozungumza miezi kadhaa, tunalalamika kila pale twasema tutafanya mikutano. Tunaona ajabu jana Abdulswamad ambaye hajazungumza na sisi hata neno moja, yuko bungeni naye ati auliza Wizara ya Afya, tupeni sababu kwa nini mumefanya lockdown. Mambo ya kustajabisha haya. Kwa hivyo tunaona ameingilia mambo baada ya tushafuatilia kwa siku nyingi, apate yeye sifa. Siku zote uko wapi Abdulswamad? Wewe ukashirikiana na wengine hapa hapa Ngomeni, mkatutisha mtatufungia na mkatufungia. Leo wewe ndio wa kwanza uende kulalamika bungeni.
Nataka kuchukua credit.
Basi hiyo credit fanya bidii, lakini na sisi tutachukua mkondo wetu wa kisheria, tutafanya hivi vile Mungu atakavyotuwezesha kisheria, tutafanya. Awe kuna mkubwa yoyote muhusika atapambana na sheria na kuthibitisha kuwa hakuna corona. Wacha Oldtown, Mombasa nzima kuna pesa zililetwa za msaada bilioni 5, bilioni kwa ba, sio milioni kwa mim, bilioni 5 kusaidia waliokumbwa na corona. Bilioni 5 hizo za msaada kutoka Benki ya Ulimwengu ama Benki ya Kimataifa, World Bank, zote zimekwenda kwa makaunti yasiyokuwa Mombasa.
World Bank.
Kaunti 10 za kwanza zilizopata pesa hizo, Mombasa haimo, na huko mbele pia haimo. Sasa kama serikali inaamini sisi tulikumbwa kweli na corona na tulikuwa kitovu cha corona, kwa nini wasitupe baadhi ya hizo pesa sisi? Lakini juu ya hayo kusingizia na wakatufunga na wakatudhalilisha, lakini Mungu yuko wao na hao waliowafanya, walioambia watufanyie lockdown. Safara ya Uingereza nao ikaja na misaada sijui milioni mia ngapi kuwapa watu Mombasa waliokumbwa na lockdown.
140.
Msaada ule ule ukaelekezwa kwa watu ambao hawakufungiwa kwenye Muoroto. Wao watu wa safara ya Uingereza ni wageni na Mombasa, bila shaka wenyeji wa Mombasa waambia la, msende kule kulikofungiwa, wale wana matajiri, nendeni kwa hawa mkawape hizo pesa.
Hakufanya.
Basi sisi hatukuletewa pia msaada huo, wamepelekewa wengine, na tuko ngangari bado tuwafuatilia, tunaloweza kulifanya tutalifanya. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijui kama kuna maswala hapa kutoka kwa watu wa press tuyajibu. Mna swala lolote?
Langu kwenu ni safari yenu ya kuwa compensated kama wana Oldtown imefikia wapi?
Ndio tushapeleka barua pamoja na petition kwa Senate, tushazungumza na baadhi ya mawakili, tunangoja jawabu ya Senate na tutaangalia la kufanya.
Petition.
Hatujajibiwa na Wizara ya Afya ya kaunti wala ya serikali kuu. Wakitujibu tutajua la kufanya, wasipotujibu pia tutajua la kufanya. Tumewapa fursa kwa kuwa tuna nia nzuri, labda sababu nzuri wanazo, watupe.
Sawa. Basi shukrani. Yangu ni ya kufungia ni kichekesho kwa huyu mbunge alikuja hapa miezi mitatu akatu threaten. Okay? If you don't test you will die. Sasa mimi na nyanya zangu wote hapa hatujakufa, ndio kitu cha kitekesho. Mpaka leo hatujakufa wala hatukutest. So tuwamuomba bwana mbunge asitukue credit where credit is not due. Wache wale waliofanya ile kazi wamalizie hiyo kazi. Wasidandie gari ishafika Mwisho wa safari watu wanakuwa ninio. Bila hapo, inshallah watu wote wajua nani aliyefanya survey, nani aliyefanya, nani aliyekataa, ushaona? Nani aliyetufungia, watu wote wajua. So siku hizi watu si watoto tena bwana, wafahamu mambo yote, hikma za kila mtu. So you don't have to fool people every time. You can fool people some of the time, but you can't fool people every day, every time. Shukran.